Bwana, tunafahamu kwamba ndugu yetu kutokea pale lebo ya Konde Gang, hapa namaanisha CEO mwenyewe Harmonize, yuko zake huko nchini Marekani na kuna ziara yake ambayo anaendelea kuifanya ambayo inafahamika kwa jina la Harmonize World Tour, na yuko na management yake DJ7 pamoja na kijana wake Ibra Chinga. Wanazidi kufanya zao show, wanazidi kujiintroduce kipande cha Marekani ili na wao wazidi tena kutambulika ki worldwide zaidi. Sasa unaambiwa kwamba tuliona ile show ya Harmonize ilifanya kule Ohio, lakini this time akaenda zake huko Houston, na huko Houston mjini Texas, na alifanya bonge moja la show. Lakini kwamba kikubwa ambacho Harmonize ambacho ameweza kushare na sisi kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story ni kuhusiana na kidonda ambacho ameweza kukipata, majeraha ambalo ameweza kulipata katika show yake hiyo. Sasa Harmonize alionekana kwamba akilalamika akisema kwamba watu wanazidi kumfanyia hasada, wanadamu wanazidi kumfanyia hasada nyingi sana kutokana na baada ya show hiyo bwana, unaambiwa kwamba Harmonize aliweza kupata majeraha ama aliweza kupata kidonda, na hatujafahamu yeye mwenyewe hajatujuza ilikuwaje mpaka kidonda hicho kimeweza kutokea, lakini kwamba aliweza tu kutupostia video clip ambayo inamuonesha ama alikuwa akionesha hicho kidonda ambacho ameweza kukipata katika show yake hiyo, na akiwa akilalamika akisema kwamba haamini hichi kinachotokea, kwamba uchawi unapanda ndege kutoka Tanzania mpaka kwenda zake huko Texas. Ni aje ni aje hapo Harmonize kijana kutokea kule Chitoholi anakuwa amebaki njia panda. Harmonize alishare na sisi video ambayo ilikuwa ikisikika akisema kwamba da, kweli nimeamini kwamba uchawi upo na yaani anaamini kwamba uchawi unapanda ndege. Yaani pale alipo kwenye mguu wake alipochora tattoo ya marehemu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph John Pombe Magufuli, ndipo Harmonize aliweza kupata kidonda hicho. Kwa hiyo Harmonize ameonekana kwamba akihuzunika sana baada ya kupata kidonda hicho, na akahusisha kwamba ajali ambayo ameipata akaihusisha kwamba kuna nguvu za kishirikina ambazo zitakuwa zimetumika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sio kwa kidonda hicho ambacho yeye amekipata. Hebu tutazame hiyo video clip ambayo Harmonize aliweza kushare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akitujuza kwamba kuna jeraha ambalo ameweza kulipata alipokuwa anafanya hiyo show yake huko Houston mjini Texas. Hebu tutazame hiyo video clip hii hapa.
Da. Houston, Texas. Mmenifanya amini kama uchawi kweli unapanda ndege. Mmepiga kwa hadi kwa mzee Magu hapa.
Bana, hiyo ndo video clip ambayo Makonde mwenyewe kutokea kule Chitohori, sasa hivi anajiita Tembo. Kama ulivyoona kwamba kama ulivyomsikia Harmonize mwenyewe alivyokuwa akizungumza kwamba da, haamini kwamba uchawi unapanda ndege. Ina maana kwamba anahusisha kwamba ajali ambayo ameweza kuipata na anahusisha na imani za kishirikina. Kwa hiyo Harmonize anaonekana kwamba kuna watu ambao wanamuandama na wanapiga sana ndulele. Kwa hiyo anaonekana kwamba akilalamika kwamba da bwana, kweli ndulele zinapanda hadi mapipa kutoka nyumbani mpaka zinakuja huku Marekani na zinanizuru kama hivi. Kwa hiyo sio kitu ambacho cha kufurahisha, ni kitu ambacho cha kuhuzunisha, na Harmonize ameweza kuipambanisha hiyo ajali ambayo ameipata na imani za kishirikina. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, unalipi la kuniambia kuhusiana na issue ambayo imeweza kumkuta kijana wetu Harmonize akiwa huko nchini Marekani katika hiyo show yake ama ziara yake ya Harmonize World Tour? So drop your comment kule YouTube kuhusiana na hili jambo, lakini kama una jambo lolote pia unaweza kushusha comment zako huko, mimi nitapita nazo. Lakini pia nakusihi tu usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike, pia share video, lakini pia usisahau kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote sisi tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzaga mastori mengi kidogo ambayo yanakuwa yana make headline, yanakwenda viral, mastori ambayo yanakuwa yana trend sana katika mitandao ya kijamii mpaka kitaani. Basi ujue Mswahili mimi siwezi kuziacha, lazima nizilete chimboni, alafu nikujuze wewe msikizi wangu ambaye uliokuwa labda ufahamu ni nini ambacho kinachoendelea. Sasa kinachoendelea huko nchini Marekani ambacho kimeweza kumpata kijana wetu Harmonize, bwana, ni hicho ambayo kama unavyoona Harmonize ameweza kutuonyesha jeraha ambalo ameweza kulipata alipokuwa anafanya show yake huko Houston mjini Texas. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, yanayoendelea ya wanazengo ni mengi sana. Wewe una lipi la kuniambia? Lakini kuna mtu mmoja aliyeweza kunipendezea message akiniambia kwamba Mswahili, Au kutokana tu na zile cheni ambazo Harmonize Konde Boy aliweza kununua ndo zimeweza kuleta mtafaruku kama huu? Sasa mimi sielewi, hizo ni comment za wanazengo. Wewe una comment gani? Basi tukutane katika uwanja wa comment, alafu mimi nitapita nazo comment zako. Ama nini? Basi sema hivi, shara za nguvu kwa wale wote ambao wamesubscribe, shara za nguvu kwa wale wote ambao wametufollow. Kwani inakuwaje kama ilivyokuwa?